Niko hapa kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tuko katika uzinduzi au wiki maalum kitaifa, wiki ya sheria, ambapo ilianza rasmi tarehe 26 mwezi wa kwanza na tunategemea kuadhimisha tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu. Awali ya yote, tunapenda kuwaalika kwanza kwa wingi sana wananchi wetu kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali, maana wizara imetenga mabanda mawili kwa ajili ya kutoa huduma kwa karibu sana kwa kipindi hichi cha wiki ya sheria. Tuko na mabaraza ya ardhi na ambayo yanashughulika na migogoro ya ardhi yote, lakini pia kuna upande wa kamishna wa ardhi pamoja na usajili wa hati, tukiwa pamoja na watu wa ardhi kutoka ofisi ya jiji. Kwa hiyo tunawaalika wananchi wetu wote kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali kwa lolote linalowatatiza au wanaohitaji kujifunza kupita kwenye ofisi zetu. Tuko kwa ajili yao. Kitaifa, wiki ya sheria inafanyikia Dodoma, na hapa Dodoma tupo viwanja vya Nyerere Square. Tunawakaribisha banda namba 30 kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali zinazohusiana na ardhi.
Katika kuadhimisha wiki hii ya sheria, tuna banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na katika wizara sisi kama kitengo cha mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya, katika kuadhimisha wiki hii tunahudumia wananchi mbalimbali kwenye banda la wizara katika kusikiliza matatizo yao ambayo yanawakabili wakati wakishughulikia haki zao katika masuala ya ardhi. Na tunatoa ushauri kuhusiana na tatizo ambalo mwananchi analo, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na migogoro ya ardhi. Na sio hivyo tu, tumewaandalia pia vipeperushi vya aina mbalimbali ambavyo mwananchi akifika kwenye banda letu atapatiwa ili aweze kwenda nacho kwa ajili ya kujisomea zaidi. Na pamoja na hayo, kwa wale wananchi ambao wanahitaji msaada zaidi kuhusiana na migogoro yao, pia anaweza akaelekezwa kwenda kwenye banda lingine, kwa sababu mabanda yako mengi na huduma zinazotolewa ni nyingi. Kwa wale ambao wanakuwa na matatizo labda ya kufungua mashauri au hawana uwezo wa kufungua mashauri, wanaelekezwa kwenye mabanda husika. Kwa mfano mabanda ya TLS, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kwa ajili ya kuona jinsi gani wanaweza kupata msaada wa kufungua mashauri yao ili waweze sasa kuyawasilisha kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wenye matatizo mbalimbali ambayo yanahusiana na utatuzi wa migogoro ya ardhi, ambayo yanahusiana na migogoro ya ardhi, changamoto yoyote ile ambayo inahusiana na ardhi, tunawakaribisha ili tuweze kuwashauri ipasavyo waweze kutatua migogoro hiyo.
Tuko katika mabanda ya maonyesho wiki ya sheria mwaka 2024. Kitengo cha msajili wa hati ni kitengo ambacho ni wadau wakubwa wa sheria, wa kutekeleza sheria. Tunasimamia sheria ya usajili wa ardhi sura namba 334 katika usajili wa ardhi, lakini pia tunasimamia sheria ya usajili wa nyaraka mbalimbali sura namba 117 Lakini pia tunatumia sheria ya usajili wa mali zinazohamishika sura namba 210, sheria ya sehemu ya milki za majengo sura namba 416. Kitengo cha msajili wa hati pia kinafanya upekuzi wa kumbukumbu katika daftari la kudumu. Hivyo tunatoa rai kwa wananchi wote waweze kujitokeza katika banda letu ili waweze kujifunza sheria mbalimbali tunazosimamia na kazi zinazopatikana katika msajili wa hati. Aidha, waweze kujua tozo mbalimbali zinazotozwa katika kusajili miamala mbalimbali.